Moja kati ya michezo bora kabisa imetoka kushuhudiwa huko Morocco ambapo timu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kupoteza kwa mikwaju ya penalti. Nikukumbushe tu kwamba mchezo wa kwanza Simba akiwa nyumbani aliweza kumtandika Wydad Casablanca bao 1-0, lakini pia Wydad Casablanca ameweza kutumia uwanja wake wa nyumbani kwa kumtandika Simba bao 1-0 na aggregate ikasoma 1-1, na hatua iliyofuata ni mikwaju ya penalti, na hapo ndipo timu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakaaga mashindano na kukomea robo fainali kama ilivyo ada, ambapo moja kwa moja na kusogeza kwake mchambuzi wa kimichezo George Ambangile ambacho ameandika mengi zaidi aliyoweza kuyaona kunako huu mchezo wa robo fainali katika hatua ya kutinga nusu fainali kwa Simba pamoja na Wydad Casablanca. George Ambangile ameandika kwamba matokeo ya mechi ya mkondo wa kwanza iliwalazimisha Wydad kutafuta goli na kucheza kwa kushambulia dhidi ya Simba ambaye tayari alikuwa na mtaji wa goli moja. Ndio maana kila kocha alijiandaa dhidi ya mwenzake, nikimaanisha Juan Garrido kocha Wydad na urejeo wa mshambuliaji wake Sambou, hasa ukizingatia kimo chake. Mpango wake ulionekana mapema ni kutumia wings ili cross zipatikane nyingi, ndio njia pekee ambayo aliamini itampa magoli 4-2-3-1. Hasoni akiwa kwenye namba 10 muda mwingi akitafuta space nyuma ya viungo wawili wa Simba, Kabuti na Mzamiru, Kanuti na Mzamiru, space ambayo ilikuwa ngumu kupatikana. Robertinho alijiandaa na alijua nini Wydad wanatafuta, ndiyo maana muundo wa timu yake ulisaidia sana wachezaji uwanjani bila mpira 4-4-1-1, Baleke juu peke yake na Saido nyuma yake. Simba waligoma kukabia chini sana wala kupresi juu sana, bali walianzia kuweka pressure mpira ukifika katikati ya uwanja mid block. Kibu anafunga njia ya pasi kulia, Chama kushoto, wakati Baleke kazi yake ni kufunga njia ya pasi ya ndani kwenda kwa namba 6 ambayo ililazimisha namba 6 wa Wydad kuombea mpira katika mstari mmoja na mabeki wake wakati. Kanuti na Mzamiru walihakikisha kidistance kutoka mstari wao wa kiungo na mstari wa ulinzi sio kubwa ili kuwanyima wachezaji wa Wydad kutumia eneo hilo, eneo muhimu sana kwenye soka ukiwa unashambulia au kuzuia. Kilichokosekana kwa Simba na Wydad yakaanzia kwa Wydad, walikuwa wanatabirika kwamba wakipata mpira lazima waende pembeni kwa sababu ndani ya uwanja walikosa ubunifu na pia umakini wa kuzuia wa Simba Sports Club. Uharakishaji wa mashambulizi badala ya subira ya ujenzi wa mashambulizi, hicho ndicho ambacho walikikosa Wydad. Lakini kwa upande wa Simba, baada ya kuwa na muundo mzuri wa ulinzi walikosa mpango sahihi wa nini cha kufanya wakiupata mpira. Hakukuwa na option za kutosha na sahihi. Wakienda mbele ni kama vile walikuwa wanategemea uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kona au faulo kufunga goli. Note, katika level kama hii makosa mara nyingi kuliko mara chache huwa yanaadhibiwa. Kwa dakika zote 180 hakukuwa na tofauti kubwa baina ya hizi timu mbili. Full time Wydad 4-3 Simba kwa mkwaju wa penalti. Hivi ndivyo alivyoweza kumaliza kuandika mchambuzi wa kimichezo George Ambangile kwa yale ambayo ameweza kuyaona kunako mchezo wa Wydad Casablanca wakiwa ugenini, wakiwa nyumbani dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa ugenini, na Wydad wameweza kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali. Tunajua Wydad Casablanca ni mabingwa watetezi kunako kombe hili la klabu bingwa barani Afrika, lakini moja kati ya vitu vinazungumzwa sana ni kiwango bora zaidi cha Simba kilichoweza kuonekana katika huu mchezo, lakini dhahiri shairi wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kutolewa kunako michuano hii, lakini zaidi wasubiri tena msimu unaofuata waweze kujipanga vyema na kufanya vizuri zaidi.